Marhaba. Umefuata nini hapa?
Baba, nimekuja kuomba msamaha kwa ajili ya kakaangu alichokifanya.
Msamaha wa nini?
Hapana baba, ndio maana nimekuja kuomba msamaha kwa ajili yake, umsamehe.
Wewe umefurahia?
Baba, naomba umpunguzie adhabu kakaangu. Yule ndo kakaangu pekee ninayemtegemea, ndo tunayemtegemea katika familia yetu.
Sasa ninachosema unisikilize kwa makini. Kitendo ulichojifanyia kuja kutawala mji huu mwanao huyo kaka yako kuja kumpiga mwanangu, mimi nishamchukua kwanza, nimempeleka sero. Unanielewa? Sitomsamehe abadan. Hata yule aliyopigwa fika kule hospitali kule, yeye pia naye analisha familia. Sasa basi bwana, mimi ninachokwambia hapa, wewe kwanza umefuata nini? Mama yako yuko wapi? Alipaswa hapa aje mama yako, sio wewe.
Mamangu yuko nyumbani anaumwa na hali mbaya, na ndio maana ameniagiza nije nimwombee kaka msamaha.
Yeye si mtemi? Walipita kina Mandonga hapa, wamepita kina Matumla, hawajakuja kupiga watu wala kina nani, wanapigana wenyewe ndani ya ukumbi wao huko, kila kitu. Yeye leo hakutafuta sehemu yoyote, kaja kupiga binti yangu. Sitaki, sitaki, sitaki. Ondoka hapa, ondoka, ondoka nyumbani kwangu hapa, ondoka kabisa, ondoka. Uje ufanye sasa na ulege ndio mimi nitakuonesha.
Kama mzuri kabisa, unaona? Ndio bado umetoka shamba. Hamna. Mimi nakuja vizuri, unajua wateja kama nyie lazima niwasubiri ili kesho mrudi na sihitaji
Wote huu.
msingi wenyewe jamani, huu mdogo. Wateja kama wa 10 biashara yenyewe inakuja. Haya, hapo hapa sawa. Sio kujazia vyo vitu dada.
Jamani, hapa tu.
Karibu. Karibu sana. Dada. Samahani nakuomba. Naomba nitangulize samahani kwa mara nyingine.
Bila samahani.
Bila shaka wewe ni ndugu wake na Katumba.
Ndio, kwani kuna tatizo?
Ndiyo. Tatizo lipo.
Unajua kaka yako vitendo anavyovifanya sio vizuri kabisa. Na uhuni anauleta hapa mtaani, kiukweli hakuna mtu yoyote anayependezwa nao. Huu usela anauleta usela mavi, ushapitwa na wakati. Eh? Anapata faida gani? Au kipi anachokiingiza? Sababu masaa machache tu yampita, kampiga mtu nusu akaua. Hivi unafikiria kitendo alichokifanya isingekuwa ni mtaani hapa hapa, unadhani angekuwa katika wakati gani? Maeneo mengine angepigwa na kuuawa. Ashukuru tu kampiga mtoto wa Mzee Lulenge. Watu wote hapa wanamfahamu. Sivyo leo mlikuwa mnamkosa. Mi kwa kweli nimeona kwamba kukaa nalo moyoni litanitesa. Naomba mfikishie hizo taarifa, aachane na hizo tabia. Na kama ni banki, mbona watu wengi wanavuta tu? Eh? Au yeye anatumia anavutia wapi? Chooni au kwenye vichaka? Mwambie apunguze hizo tabia, sio nzuri, zitakuja kumpoteza. Asipokufa basi atafia jela. Sawa dadangu?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, na labda nikwambie, yani natakiwa mtusamee tu sisi kama familia. Alafu na kingine, mimi hizo habari hizo nimezipokea. Asante kwa kunipa ujumbe, na pia tutalifanyia kazi. Mimi nadhani atabadilika.
Mimi nitashukuru kama utafikisha taarifa hizo, ila msisitizie sana tena sana. Sawa dadangu?
Ah, sawa.
Karibu tena.
Matukio mengi sana ya ajabu kaka, lakini wewe unajiona uko sawa na unaona ni haki yako kuwafanyia hivyo watu. Leo tu kaka umetoka kumpiga mtoto wa mzee Lulenge, nusura umuue, alafu hukujali. Nimeenda kumwomba msamaha mzee Lulenge, kakataa kabisa. Nimebembeleza kadri ya unavyojua wewe. Isitoshe kaka, unajua hali ya mama fika, mama ni mgonjwa na bado nazidi kumuendelea kumuongezea msongo wa mawazo. Unataka mama afe?
Kuelewa ni kama unajua nazungumza kwa maneno makali na maneno makali sana. Mimi ni binadamu na kila binadamu anachokifanya sometimes anakuwa anakosa, lakini mimi siamini kwa jicho la tatu pale anitazama kwamba anaweza kaniweka kwenye kundi ambalo watu ambao wako sawa otherwise watu ambao wako sawa. Dadangu, mimi nafurahi nikiwa nakuona furaha, na sio wewe peke yako, hata mama yangu mzazi. Pindi anapopatwa na changamoto anakuja kaka. Sometimes najua labda ni kulingana na mtu wangu, lakini ni kuahidi kitu kimoja, nitabadilika.
Unajua humu ndani hatuna pesa na wewe peke yako ndo tunakutegemea. Je, siku ukienda kufanya ili tukio sehemu nyingine, si watakupiga kaka wakuue? Wakishakuua sisi tunafaidika na nini kama sio kutuachia majonzi na kutuachia msiba mkubwa ambao hatuwezi kuusahau? Kaka, sio kuniambia tu unaniahidi utabadilika. Hebu kumbuka pesa zote tulizokuwa nazo ndani ya akiba, imebidi nije nikutoe kakaangu. Nimepambana sana pale loko nije nikutoe wewe. Kaka, imewezekana. Na hali nzima njiani umeona watu walivyokuwa wanatuangalia na kutunyoshea vidole kwa ajili yako.
Dada, kama ni kweli nataka nirudishe furaha yako.
Kiukweli mimi nakupenda sana na hakuna mwanamke yoyote ambaye mimi nampenda hapa duniani zaidi ya wewe. Mimi hata mamangu mzazi mimi simpendi.
Kweli mpenzi wangu.
Na kiukweli mimi nakupenda sana. Yaani jinsi ninavyokupenda wewe, hakuna mwanamke yoyote ninayempenda hapa duniani zaidi ya wewe. Yaani mimi hata mamangu mzazi mimi simpendi. Haya, kwa haraka haraka mimi jinsi nilivyokaa kufikiria, niliona bora mimi wewe nikuoe mazima. Yaani uwe mke wangu. Yaani watana b, yaani kwa Kiingereza tunasema welcome sis my sister Kanumba Nigeria, I'm tell you. Sio vizuri hapo?
Asante sana mpenzi wangu.
Yeah, nashukuru sana. Nimeishi sana Ulaya mimi. Kwa hiyo jinsi ninavyotaka mimi kwa haraka haraka mamangu nataka nikuoe, ikiwezekana mimi na wewe tukaishi Kongo, Kinshasa. Sio vizuri hapo? Tukaishi wapi? Kongo. Yaani Kongo mimi nina nyumba 7. Nyumba zingine wanakaa wapangaji, nyingine ambapo mimi utakuwa yani vigae mpaka chooni. Yaani wewe chooni unaenda unaona vigae hivi hapa, kumbe vigae hii vigae. Unakuja unafanya mambo yako, maisha yanafanyaje? Yanaenda. Ukienda chooni wewe kujisaidia, choo. Sawa. Choo, vyoo vya kule vimekaa hivi, kuna kitu kinakuja, ukishamaliza kujisaidia nini, kile kitu kinakuja kama kimkono hivi. Kinakuja kinasawazisha, kata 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 kata. Baada hapo unatoka zako. Yani safi.
Hilo ni sawa mpenzi wangu, lakini mimi naogopa sana kwenda kuishi Kongo kwa sababu
Ni kweli wanavyosema kwamba Kongo kuna vita, lakini sio Kongo mzima. Kongo ambayo nakaa mimi huko Verali huko ni safi, yani kila kitu kipo safi, yani kama Masaki watu hawaombani chumvi. Utaishi vizuri, utafurahi, utaenjoy kiukweli.
kweli.
Wewe vipi? Wewe kaibiwa? Eh? Haya. Naona Solo kaingia Tanzania. Solo.
Sasa unakimbia nini? Eh, unakimbia nini? Kuna nyoka. Kuna nyoka gani? Njoo hapa, njoo, njoo. Njoo. Njoo basi upesi. Sasa unasimama na mti hapo unakusubuhuta nini? Eh? Kaa huku.
Sio.
Vipi, mbona kana mzembe mzembe sana?
Ah, mimi niko sawa.
Unaona jina uko sawa?
Eh, usijue na tano. Mimi niko sawa.
Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Wewe mimi niko sawa.
Ah, nimekuona juzi pale.
Wapi?
Nimekuona pale uko na ule mdada mweupe yule.
Yupi?
Umejiachia ni bila shaka yoyote barabarani.
Yupi?
Yule nani yako yule?
Dada yupi? Dada yupi?
Lazima data usiku. Bando limekwisha. Eh?
Dada yupi?
Au nikuoneshe kitu ambacho kitakufanya kukumbusha yule dada. Au yupoje na mazingira gani na nini? Au unanichukulia poa eti? Eh?
Ah,
Unamkumbuka?
mchumba wangu. Mchumba wangu mimi nataka nimuoe. Mpe mahali kila kitu ili awe wife wangu achana bibi.
Unajua unataka nikupe bando.
Yule mke wangu nataka nione hawa pale. Tushaelewana tayari mimi na yeye kila kitu sawa.
Labda nikwambie kitu kimoja. Yule ni dada yangu. Alafu ninampenda sana.
Ha? Dada yako yule?
Yule dada yangu yule. Angalia kama ni wa blue.
Mungu anaumba.
Ah, umenizoea tu dakika mbili. Si ndio maana
Ah, nilikuwa anafananisha dada yako na yeye rangi mbona tofauti?
eh?
Eh, yani wewe mafuta ya bunduki yule pale
Alafu yeye mafuta ya bastola.
ya bastola. Haya. Kwa mimi kiukweli nataka nioe. Mimi pale nitaoa bila hata wasiwasi. Yaani mimi wanizoe. Kwanza Kiingereza mimi najua.
Si unanielewa vizuri?
Naelewa.
Sasa labda niende kwenye point. Vijana wengi ambao huwa wanapenda kujenga mahusiano na wadada kama wale huwa wanatia ujauzito na kuwatelekeza. Hilo jambo la kawaida kwa vijana wa sasa hivi. Sasa mimi nakupa maonyo, isije katokea kwako.
Kwa hiyo mimi ni yule nitamuoa. Aina kwanza mimi nina hela. Mimi nina hela. Kwa hiyo usijali yani.
Mimi kumnyonya mate mtu hadharani sio ni hatari.
Mate yangu bwana dili tu.
Sawa sawa. Kwa hiyo endapo kama utaenda kinyume na vile ambavyo ninavyokuonya sasa hivi, ili tumbo lako hili, ili tumbo hili, ili tumbo hili nitalimaliza.
Shemeji uko vizuri.
Piga vyombo langu kwa sawa. Basi mimi naomba niingie. Sio nielekee wapi?
Hebu niangalie usoni. Unaona kitu gani?
Neno weusi tu, weusi.
Sasa mkusema. Hebu ngapende.
Sawa. Nikachencha hapo mara moja nitokea. Ah, shemeji mweusi huyo.
Sasa unaenda wapi? Unaenda huku.
Ah, huku huku. Yule dada yako kabisa yule, tumbo moja. Mungu anaumba. Ah, Mungu anaumba kweli yani kiukweli. Shemeji unakaa ukoje?
Kwa hiyo fresh au sio?
Fresh.
Basi fresh mwanangu.
Sasa
Wewe unanidai mimi pesa? Eh? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hiyo serikali yenyewe sijui ni lini itailipa pesa. Sasa unaponiambia habari ya mimi kukulipa pesa ni jambo ambalo halipo na halitotokea na halitotokea kabisa.
Sasa mimi masuala ya serikali na kazi yangu naingilia.
Wewe ushashona? Basi inatosha, inatosha.
Sasa ingia la wangu. Inatosha vipi ingia la wangu?
Unataka kujua nini nakuletea pesa? Hiyo serikali mimi sitalipa pesa. Kwa hiyo subiri hapo.
Hayo maisha bwana. Sema poa. Ataisha.
Mama, unajua mama, nimekuita hapa na jambo langu nataka nikwambie.
Jambo gani tena ushaanza?
Unajua mama, mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima na umri pia unaniruhusu sana kufanya chochote ninachotaka kama ni cha heri.
Ni kweli kabisa.
Maana yangu ni kwamba mimi nimepata mchumba.
Hongera mwanangu, jambo la heri.
Vizuri mama, ila mchumba wangu mwenyewe nilitaka nije nimtambulishe kwako.
Kuolewa ujue ni jambo la heri. Mimi sina kipingamizi chochote, nakutakia mambo mazuri. Unamleta lini sasa?
Yaani ukinikubalia hata leo.
Umefanya vizuri sana mwanangu. Unajua wasichana siku hizi hawataki kuolewa. Hata hao wanaume nao sio waoaji, lakini kama ameamua kufikia huko mpaka anataka kuoana, mimi sina kipingamizi. Nakukaribisha, kama yupo wewe mlete tu mwanangu. Mimi nimefurahi sana.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na ninakuahidi kwamba nitatimiza kila nilichokuambia kwako.
Na mimi nashukuru. Kwa sababu gani? Unajua ukiolewa umeheshimisha, umeipa familia heshima kubwa sana. Kwa hiyo mimi sina kipingamizi mwanangu. Kuolewa ni jambo la heri na mimi nakupa baraka zangu zote. Umesikia mwanangu?
Sawa mama, na ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, mchumba wangu ana malengo makubwa sana na mimi. Ameniambia kwamba anataka tufunge ndoa kama itawezekana, yani mkiliziana wewe na yeye, mimi na yeye hatuna shida.
Yaani mimi nashukuru sana mwanangu, maana sasa hivi wanaume wengi kuoa inakuwa ni shida sana, lakini nimefurahi sana maana hata yule shoga yangu aliniambia, yani siku hiyo ikifika binti yako akitaka kuolewa uniambie ili nikutunze. Basi na mimi nimefurahi, yani ni jambo zuri sana. Nafikiri Mungu atalibariki hilo. Mimi sina kipingamizi chochote.
Asante sana mama yangu, na kuahidi siwezi kufanya kinyume na tulivyoongea. Tatimiza kila kitu tulichoongea.
Yaani nimefurahi mno kwa heshima ulionipa, nimefurahi sana.
Sipati picha mama yangu, ninavyokujua hapa mtaani nadhani kila mtu utampa kadi.
We, si unajua tena mimi ndio mama shughuli. Yaani yule jirani yangu pale. Sijui hata ni
Je, umechoka?
Ah, sio sana.
Nimeenjoy sana kiukweli.
Kweli.
Ya, yani unajua wewe umebarikiwa Mwenyezi Mungu. Yaani katika wanawake ambao uko vizuri, wewe uko vizuri. Haya.
Asante.
Ya, nashukuru sana. Unajua kule Kongo kiukweli, Kongo hamna watu. Kongo kuna vibwengo. Yaani kuna watu na vibwengo. Kwa sababu hata mimi nitakiwa kibwengo. Lakini kwa sababu nimezaliwa Tanzania sijawa kibwengo.
Kwanza mpenzi wangu, asante sana kunipa sifa nzuri kama hizo.
Nashukuru sana.
Afu na pili, kama nilivyokuambia ndani kwamba tusipoteze muda, nenda kabadili shati twende nyumbani kakutambulisha.
Kwa mama.
Ndio.
Ah, sawa, hakuna shida. Sasa hivi au kesho hiyo?
Sasa hivi muda huo huo.
Umeona bwana, mimi mwaka juzi na baada ya kuwa na wewe sasa, kuna mwanamke nilimpata bwana. Hatari, mwanamke ni piskali, ukimwangalia piskali. Lakini yule mwanamke kiukweli ananuka mdomo hatari, unaweza kusema mtu kafa. Yaani wanawake wengine waache tu kama hivyo yani. Yeye alifanya babake mzazi. Ndio kosa hilo. Niambie lakini mama mkwe ni mweupe au mweusi?
Mamangu mweupe kama mimi.
Basi sawa. Ngoja kwa sababu kama mamako ni mweupe basi ngoja nikavaa t-shirt nyeusi.
Kweli?
Na mimi mweusi basi nitakuwa kama kuna mtu mmoja aitwa Mandalio, hatari. Ipo kwa Kinchansa. Ala kichwa kama kibuyu. Haya.
Haya.
Amina. Amina.
Abe mama.
Maraba.
Mama, kuna tatizo?
Shida ni wewe. Yaani wewe kila siku wewe ndio unachelewesha kodi. Yaani kila tarehe ikifika wewe ndio unachelewesha kodi. Unategemea nini? Unategemea nyumba yako hii? Hapa kilichonileta ni kodi yangu. Umenielewa eh?
Ni kweli mama. Natambua leo ni siku yangu ya kodi. Ila mama samahani. Yaani nitegemea nipate hela leo nikulipe yote lakini sikufanikiwa. Hivyo basi mama, naomba nipe siku hizi, siku mbili tu. Nijikusanye nikupe hela yako ya kodi yote pamoja na deni la umeme.
Sikiliza nikwambie. Sihitaji siku mbili wala siku moja. Ninachohitaji ni kodi. Hii nyumba sio ya kulelea watoto yatima. Wala sio sehemu ya kutolea misaada hapa. Umesikia? Hizo siku mbili zako unazozitaja hizo, mimi kwangu sizitaki kabisa hata kuzisikia. Ninachohitaji hapa ni kodi. Tumeelewana?
Mama, nimekuelewa.
Sitaki kusikia siku mbili wala siku moja. Ukiona umefika hapa una hela ya kodi. Si unaona pale?
Unaona pale getini? Uishie pale pale. Yaani uishie pale pale kabisa, sitaki kukuona. Yaani usiingie kwenye hii nyumba. Ukitaka kujuana ngoja. La sivyo hapa uishie huko huko. Sihitaji maelezo sijui cha siku mbili wala tatu. Yaani kuanzia sasa hivi muda huu ninaongea. Tumeelewana?
Sawa mama, nimekuelewa.
Nikirudi hapo ukiona sura yangu kama kodi huna.
Wewe bi mkubwa wewe. Wewe bibi. Hebu njoo mara moja. Wewe unanisalimia hivyo, mimi nimekuwa baba yako au siku zote unanisalimiaga hivyo? Alafu naomba nikwambie jambo moja. Nimelisikiliza zogo lote wewe na bi mkubwa linalohusiana na kodi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio mtoto wa kiume humu ndani. Huyu bi mkubwa hana mtoto yote wa kiume zaidi ya mimi. Sawa sawa. Sasa labda nikuelekeze kitu kimoja. Hii nyumba hujachangia msumari wala hujachangia tabati. Wala sina imani kipindi kuja kutafuta kodi, kuja kutafuta chumba hapa kwamba ulikuja hata na tofali. Sawa sawa. Huo uzuri ulionao kwa baba yako na mama yako sio hapa. Bi mkubwa anataka kodi yake. Bi mkubwa anataka nini? Kodi yake.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, lakini kaka.
Sikiliza nikwambie kitu, hakuna cha lakini kaka. Wewe hiyo habari ya kaka chana nayo. Ninakupa masaa 12. Bi mkubwa ushamkabidhi kodi yake. Ole wako uchelewe. Hayo masaa 12 yapite. Hiyo ngozi yako mimi ndaichuna kwa ulimi. Yaani nitailamba, nitahakikisha yote imechunika hii.
Kaka.
Sikiliza, sio kaka ni kaka nipotee hapa. Wewe usinizoee. Mimi sizoeleki kihivyo wewe. Mbwa, pita hapa. Ondoka. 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 Kwa unisikia au pita hapa. Eh?
Karibu sana mwanangu, nimefurahi kukufahamu. Karibu.
Sana nashukuru sana mama. Nashukuru sana.
Rose alishaniambia juu kuhusu wewe kwa mahusiano yenu. Karibu. Hebu niambie mwanangu, wewe chimbuko lako hasa ni wapi?
Mimi hapa eh. Haya, mimi mama, wazazi wangu ni watu wa Kongo. Mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam, lakini mimi ni Mkongomani kabisa original. Na Kariakoo nina biashara zangu ndogo ndogo pale na maduka. Makazi yangu ni hapa, lakini mimi ni Mkongomani mamangu. Haya. Mimi nafanya biashara na hapa na pale.
Mama. Mama. Nini mama? Mama. Kwani nimefanya nini mama jamani? Mama. Mama niambie mimi mwanao kaka umefanya nini lakini? Mama.
Mama, hebu naomba uniambie basi mimi mwanao.
Sasa hivi naomba kuuliza, hii homa ni leo tu au kila siku?
Hapana, yaani mimi ndo kwanza leo tu nimemwona kaka katika hali hiyo.
Kwa sababu jinsi nilivyokuwa namuona anafanya nikauliza hii homa ni kidegedege au kifafa? Haja kupigisha degedege mamako.
Kwa hiyo ile inaweza kuwa ni degedege.
Yaani ile ni degedege. Basi itakuwa kifafa. Mama mkwe ana hatari. Kwa sababu degedege mtu akipalisha anakuangalia sana usoni. Na anaangalia mimi mama yako. Ah, ningaja vipi huyu na kifafa.
Kifafa kinakuwa hivyo.
We, hatari. Yaani pale baki kidogo ajipige chini wewe. Sema sio nini, sio mbaya. Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Cha kufanya sisi hapo sawa. Mimi naomba niende kwenye michakato yangu. Lakini sasa cha kufanya yule mama mkae naye nini? Karibu, kwa sababu mtu yoyote mwenye kifafa au degedege akipigisha tu lazima umkandamize chini hivi. Na akipumua yule na nyinyi mnaambukizwa. Kwa angalia sana mwisho na watu fanyaje? Atakuambukiza, sawa?
Kwa hiyo nataka kuniambia akianguka tena siku nyingine nikimbie.
Usikimbie. Haya, ukikimbia ndo kuna kosea. Yaani yule degedege akipigisha kandamiza chini hapo. Fresh. Kwa sababu ukisema hivi umwache akipumua yule na umepata yule. Kwa hapo ndio maana kwa chini. Haya, kwa hiyo. Baadaye.
Hiyo hali imemwanza sasa hivi ama ni siku zote? Maana mimi toka nimekaa hapa sija kumuona katika hali hiyo.
Yaani shoga yangu, hii hali imemtokea leo. Alafu isitoshe mimi mwenyewe ni kwangu ni ajabu.
Da, aisee, pole sana shoga yangu. Ehe, kwani ilikuwaje?
Yaani hata sijui nikwambieje unielewe. Tulikuwa kwenye kikao tunaongea, ghafla mama akaanza kuhangaika hangaika, ndio kafikia hali hiyo alionao sasa hivi.
Usiseme hivyo shoga yangu. Kumbuka ugonjwa sio kifo. Alafu magonjwa mengine ni mtihani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vuta subira. Sawa shoga yangu? Usiseme hivyo.
Ni kweli Amina, lakini inauma sana.
Jikaze.
Kumbuka yule ndo mama yetu pekee. Tupo watatu tu kama unavyotuona. Yule ndo msaada wetu. Unadhani ikitokea kwamba kaaga dunia sisi tunafanya nini? Kakaangu na
Basi sawa shoga yangu, ngoja mimi niende. Kitakachojiri utanijulisha. Tupo pamoja.
nashukuru maana umekuwa ukijitolea sana kwa familia.
Usijali shoga yangu. Mungu
Rose mwanangu, ukimwona nyani mzee ujue kapita mishale mizee.
Una maana gani mama unapoongea?
Sina maana mbaya, na maana tu nzuri sana kwako. Yaani mimi ninachotaka kukuambia kwamba mimi yule mkongo sitaki akuoe. Tumeelewana?
Sasa mama, naona kuenda huko unaenda mbali mamangu. Shida ni nini sasa?
Nimekwambia sina maana mbaya mwanangu. Mimi napenda upate mwanamume mzuri atakaye kuoa, mwenye hekima na busara, lakini sio yule mkongo. Tumeelewana?
Lakini mama, mbona Mkongo ni mwanaume sahihi kabisa? Ananipenda, ananijali, ananithamini. Sasa mi sijaona mbona tofauti lake mpaka wewe umchukie kiasi hicho.
Sikiliza nikwambie mwanangu, mimi ndio nimeanza kuliona jua, ninajua mazuri na mabaya. Mimi sipendi uende ukaangamie. Kwani wanaume wazuri mbona wapo wengi tu, wanaweza kukuoa na wakakutunza. Eh? Kwa unakuwa mbishi sasa? Unatakiwa usikilize mzazi anachokuambia. Umenielewa mama?
Mama, mi labda nikuulize swali. Kwani umenitafutia mimi mwanaume mwingine?
Sijakutafutia. Lakini mbona nakwambia tu vizuri, yani nakuelewesha kwamba yule hafai. Eh? Yule hakufai.
Sasa mama, mimi yaani najua umeongea mengi sana, lakini huko unakoelekea, yaani bora unichukie, lakini kwa hili linaloendelea mi siwezi kumwacha Mkongo.
Rozi. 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 Yaani hawa watoto wa siku hizi hao, unaongea naye naye ananyanyuka. Ama kweli kuzaa sio kupata. Yaani unamwambia mtoto kwamba mwanaume hafai, yeye anamng'ang'ania, anamng'ang'ania. Ama kweli Mungu umeyaona. Sina maana mbaya, sina maana mbaya. Maana ni mzuri sana, maana ni mzuri sana kwako. Yaani mimi ninachotaka kukwambia kwamba mimi Mkongo sitaki akuoe, sitaki akuoe. Tumeelewana? Tumeelewana?
Sasa mama,
Shida nini? Shida nini sasa? Nimekwambia sina maana mbaya, nimekwambia sina maana mbaya mwanangu. Mimi napenda upate mwanaume mzuri, atakaye kuoa, mwenye hekima na busara, lakini sio yule. Tumeelewana? Tumeelewana? Sikiliza nikwambie mwanangu, sikiliza nikwambie mwanangu. Mimi ndio nimeanza kuliona, mimi ndio nimeanza kuliona mazuri na ninajua mazuri na mabaya. Mimi sipendi wewe ukaangamie, wewe ukaangamie. Kwani wanaume wazuri kama wako wanaweza kukuoa, wanaweza kukuoa wakakutunza. Kwa nini unakuwa mbishi sasa? Kwa nini unakuwa mbishi sasa? Unatakiwa usikilize mzazi anachokuambia, mzazi anachokuambia. Umenielewa mama? Umenielewa mama?
Mama, mimi labda nikuulize swali. Kwani umenitafutia mimi mwanaume mwingine?
Rozi. Rozi, wewe Rozi una matatizo gani? Eh? Ujue sijakuzoea ukiwa katika hali hii. Au kuna mtu kwa mtaani kakuvuruga vuruga nimfuate nikamnyonye mate? Eh?
Kaka, tatizo ni mama. Mama ndo ananifanya mimi nilie hapa sasa hivi.
Tatizo ni mama, mama anaumwa, mama kazidiwa, mama kafanya kitu gani?
Bora hata angekuwa anaumwa tungejua kwamba anaumwa tukampeleka hospitali.
Shida ni nini?
Mama hataki mimi niwe na Mkongo.
Siwezi kuzungumzia chochote kinachohusiana na mahusiano yako na Mkongo, na siwezi kuyazungumzia mahusiano ya watu wawili. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza nikakizungumza kwamba ni mimi kujaribu kukaa na mama. Mimi nachokiamini kwamba unampenda sana Mkongo, na sidhani kama unaweza ukatamani kumpoteza Mkongo hata siku moja. Mimi ninaamini ndoto yako ni kuishi na Mkongo, ila unahisi tu ndoto zako zinakatizwa pale ambapo labda mama anapoamua kwamba yeye kutokukubaliana na wewe kuoana na Mkongo. Lakini Mimi nitakaa na mama, nitamshawishi juu ya hili ambalo wewe unaniambia. Mimi ninaamini mama atanikubali. Sawa sawa.
Kaka, naomba ukae na mama vizuri, umwambie mimi naumia, nateseka kwa ajili ya Mkongo, nampenda.
Yaani sikiliza nikwambie kitu. Mimi nakuhakikishia. Sawa sawa. Lazima mama atakubali. Mimi ndo Katompa bana. Mtaa mzima huu mimi wananijua. Alafu kitu kingine, mama ananikubali sana. Mama anani appreciate sana. Alafu mimi ndo mtoto wake wa kiume hapa. Kiufupi mimi nina sauti. Mimi ni kama baba wa familia niliyebaki. Na kuondoa hofu. Ondoa mawazo, ondoa fikra yoyote ambayo pengine ulishamfikiria hata bi mkubwa. Ili jambo ni dogo, jambo litakwisha, jambo litakwenda sawa. Dadangu, mimi nakupenda sana. Sipendi nikikuona ukiwa na mawazo na huzuni. Sipendi.
Kweli kaka, unaniahidi utamwambia mama?
Nakuahidi. Nakuahidi kabisa. Mimi ndo kaka yako. Niamini. Mama yuko wapi?
Hayupo, ametoka.
Ametoka. Vipi, chakula shapika au bado?
Mimi sijapika.
Inaonekana mkongo ashakuvuruga dada.
Nampenda.
Kweli. Okay, sawa. Ondoa mawazo. Nahitaji kuiona furaha sasa.
Haya Amina, una kipi tena?
Mama nimemkuta.
Mama hayupo, ametoka muda si mrefu.
Sawa, nilikuwa nimemletea hela yake.
Inafika?
Najua haijatimia Rose. Ila ile nyingine nitamalizia kesho asubuhi au kesho kutwa jioni. Kwa hicho ndo nilichobarikiwa kwa siku ya leo. Naomba mama akija utamwambia. Hiyo najua ni ya mwezi mmoja pamoja na ile ya umeme.
Yaani wewe Amina bwana, unajua fika tunapokea kodi ya miezi mitatu. Haya, inakuwaje unanipa pesa ndogo kama hii?
Najua Rose, wewe ni mwanamke kama mimi na wewe ni binti kama mimi. Angalia maisha yangu hapa ninavyoyapambania. Niko peke yangu, hakuna anayenisaidia. Kwa hiyo ninachojitahidi kukipata ndicho ninachotunza kwa ajili ya malipo ya kodi. Kwa hiyo Rose, naomba unielewe. Kwa naomba umfikishie mama ujumbe. Unitetee pia kwa mama ili aweze kunielewa. Sijapata, najua siku nyingine nitapata, nitampa hela yake.
Haya, hiyo nyingine inakuwaje?
Na kuahidi nitatimiza ahadi yangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, ila naomba uishi kwenye misimamo yako.
Mama, shikamoo. Mama, mimi na jambo kidogo linanichanganya. Mama, nina taarifa ya Rose kuwa umemkatalia kuolewa na Mkongo. Hii taarifa ina kweli mama?
Nimeshasema sitaki Rose aolewe na Mkongo. Nikisema nimesema, sitaki kurudia tena. Tumeelewana eh?
Lakini mama, utakuwa unakosea kwa sababu ashakuwa mtu mzima. Kuna sababu gani ya kuchagulia mwanamume ambaye ana?
Umeshakuja na bange zako, si ndio eh?
Nakuuliza, umeshakuja na bangi zako?
Lakini mama, sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua sio kitu kizuri kwa mzazi kumpangia mtoto wake wa kike mwanaume wa kumuoa.
Usitake tubishane mimi na wewe. Si nimeshasema Rozi kuolewa na Mkongo no. Hakuna yatakayojirudia tena. Umenielewa eh?
Wewe kusema tena nimeshakasirika.
We Amina. Amina. Toka humu ndani bwana. Amina.
Mbona makelele jamani asubuhi yote hii kweli nini?
Ah. Unakela bwana. Mambo gani sasa tunaofanyiana? Mpaka sasa hivi hujafanya usafi huko chooni, nani anayekufanyia?
Mimi sio zamu yangu mbona? Mimi sio zamu yangu.
Sio zamu yako, zamu ya nani? Mbona wenzio wakifika zamu yao tu wanaenda kufanya? Subira akifika zamu yake lazima akafanye. Saa 12 kashaenda kufanya usafi. Wanafanya nini sasa mpaka sasa hivi?
Kwani zamu iliyoisha ilikuwa nani?
Uniulize nini sasa? Hujui kama nikimaliza mimi zamu unaingia wewe?
Sasa Rozi, kama ilikuwa zamu yako afu kutoka wewe ndo mimi, kwani ushinda kuniambia tu jamani, Amina zamu yako hii hapo kanikabidhi, ungenikabidhi zamu ningeacha kudeki. Eh?
Na
Alafu masuala mengine tu kwamba mimi nikiamka najifua sio najipodoa, ni maisha yangu binafsi. Haipaswi tufikie huko. Ungeniambia.
afu Amina wewe ni mvivu sana. Yaani ukiamka asubuhi wewe na kioo. Asubuhi asubuhi ushajipaka lipstick kama hivyo. Unashindwa kuamka mwanamke asubuhi ukafanya usafi, ukajua mengine nini cha kufanya humo ndani, eti unakaa kwanza kujielembua.
Rozi, naomba tusifikie huko. Kama shida ni kwenda kufanya usafi, mimi nitafanya. Umesikia? Lakini tusianze kuanza kulumbana asubuhi yote tukaanza kuamsha na majirani wengine hapo. Sijui Amina hajafanya usafi, sijui ni nini kipanda kimeshuka. Mimi sipendi ugomvi kiukweli. Kama unavyoniona mimi nipo mtaratibu, mimi sipendi kugombana na wewe. Kwa hiyo mimi naomba nitaenda kufanya usafi, wewe hivyo nenda zako.
Kwa hiyo tunakolomeana. Na hii tabia akiijua mama. Yaani haya mambo ya kijinga kijinga yanayoendelea humu ndani akiyajua mama, utapewa notes.
Basi dadangu, tusianze kugombana basi. Mbona dakika kidogo basi ya maisha yangu nenda kufanya usafi.
Toka ndani bwana ukafanya usafi. Wenyewe tunashindwa mpaka kwenda chooni bwana.
Mpenzi wangu kama nilivyokuambia. Mpenzi wangu kama nilivyokuambia. Ahadi kwamba hapa tunapoishi kila mtu awe
Wewe usijali. Yaani kila kitu kitafanya nini? Nashukuru. Kitakaa sawa. Mimi nakushukuru hela ninazo. Mimi nina pesa mpaka naumwa. Sio na uzuri hapo. Wewe utaishi kama mfalme. Nashukuru sana. Nashukuru. Haya.
Kwa shemeji.
Shemeji. Ah, safi kabisa.
Mimi bana ninakukabidhi dada yangu.
Mimi sitaki.
Naomba umpende.
Mimi niko sawa na wewe shemeji. Mimi nashukuru. Mimi nashukuru sana.
Mimi nakuruhusu kwa moyo wangu wote. Nenda kaishi na dada yako. Naomba muishi kwa amani. Naomba mpendane. Kama unavyojua mamangu hataki nyie muishi pamoja. Lakini mimi nimeshaona kubaliana na dada. Sikuwa na sababu ya kutakata mimi kuungana mkono na mwanangu wala kukataa.
Najua kakaangu unanipenda sana na ndio maana unafanya haya yote kwa ajili yangu. Lakini mimi naona kama kwa mama kutakuwa na ugumu, yani atakuwa na kusumbua wewe.
Nilishakueleza kuhusu mama, naomba uniachie mimi. Nitajua namna ya kuishi naye. Sisi tuko pamoja
Sawa. Ila mmefanana sana.
sana.
Nashukuru.
Naomba mpendane. Naomba ngoja niende.
Sawa. Nashukuru.
Umekaa kimya kweli eh? Wakati wewe ndio mtoto wa kiume ninayekutegemea hapa nyumbani jamani. Shida ni nini?
Unajua mama, mimi binafsi nashindwa kuzungumza kwa sababu dadangu ni mtu mzima ambaye anajielewa. Mimi binafsi sikuona sababu ya mimi kumtafuta dada yangu kwa sababu alichokifanya nakielewa. Hajashawishiwa na mtu, alitumia akili zake yeye mwenyewe. Sasa inakuwaje leo hii mama yangu mimi nipoteze muda namtafuta? Haya, naweza nikasema kwamba naenda kumtafuta. Mimi najua nakwenda kumtafutia wapi.
Kwa hiyo ina maana atakuwa ameondoka na huyo mwanamume wa Kikongo, si ndio? Au na wewe unalijua hilo, si ndio? Kwa sababu nakuona umekaa kimya, mimi naumia, nateseka nikimwazia mwanangu huko, sijui anakula nini, anafanya nini, lakini wewe nakuona uko sawa. Au wewe umeridhia dadako kuondoka na yule mwanaume, si ndio eh?
Labda nijaribu kuongea tena kitu kingine ambacho labda ulikuwa ukijui. Dunia sasa hivi mama imeshabadilika. Dunia sio kama ile ya zamani kwamba lazima eti mzazi akupangie mwanamke wa kuoa au mwanaume umpangie mwana mtoto wako wa kiume kwamba umuoe fulani. Zama hizo zilishapita na wakati. Sio, umenielewa vizuri mama? Sasa tukija kwa upande wako, umekuwa ni mtu ambaye kusapoti kabisa swala la bwana Mkongo kuwa pamoja na dada yangu. Pengine nahisi kwamba tayari Mkongo yupo na dada yangu. Kwa hata kama nitaamua kumtafuta, atamtafuta tu, lakini nitashindwa atamtafutia wapi?
Sikiliza nikwambie, kuna siri ambayo sijawahi kuambia hata siku moja, na nikikaa nikifikiria moyo wangu unaumia, tena moyo wangu unavuja damu. Kwa kweli mimi siko radhi Rozi aolewe na yule mwanaume. Nataka tu nikwambie, yaani ninawachukia watu wa Kongo, yaani ninawachukia kwa kitu ambacho wamekifanya, yaani moyo wangu hauna amani kabisa. Sijawahi kuwaambia, lakini kuna siri ambayo iko moyoni mwangu inanitesa siku nyingi sana.
Lakini ngoja kabla ya kuniambia, lakini mama, kwa nini unasubiria kitu mpaka kinakuletea madhara ndio unakizungumza? Kwa nini jambo hili ulishindwa kuliweka wazi toka mapema? Kwa sababu mimi ninajua kabisa kwamba mwanao ulikuwa na muda mkubwa sana kukaa naye. Na kama ulikuwa na muda mkubwa kukaa naye, kwa nini jambo hili kuliweka wazi?
Sikiliza nikwambie, mimi nataka tu leo nikwambie ukweli, yaani ukweli kabisa, ili mkae mkijua hivyo, kwa sababu mimi ninawachukia Wakongo. Unajua babako alikuwa ni askari, akachaguliwa kwenda kulinda Kongo. Kilichokuja kutokea, yaani sina muda hata mrefu nimeongea naye, lakini ndani baada ya muda nikaambiwa babako amefariki, ameuawa huko Kongo. Na kibaya zaidi, babako amekuja, mimi hata sikuweza kumuona. Hebu ifikiria wewe, Mtu ambaye umemzoea amekufa huko, unaletewa tu mzigo, unaambiwa hakuna hata kumshuhudia. Wewe utajisikiaje? Na ndiyo sababu nimekata kabisa Rozi asiolewe na yule mwanamume wa Kikongo, na siko radhi Rozi aolewe na yule mwanamume wa Kikongo. Yaani naongea kabisa kutoka moyoni, yaani hicho nataka ukae nacho akilini mwako. Yaani ninawachukia, tena kuwachukia, yaani ninawachukia kabisa, hata nikiwasikia sipendi hata kuwaona. Na unajua Kongo kuna vita, na hivi vita haviishi mpaka kesho, bado vipo. Mimi sitokubali kabisa mwanangu aolewe na yule mwanaume, na sitokubali, na ninakuambia kabisa, na ninajua kumbe wewe unalijua hili swala. Mimi naumia, wewe umekaa kimya. Sasa nakwambia wewe ndio utakaenda kumleta Rozi hapa, kaa ukijua hivi. Na kama wewe ndio umemruhusu Rozi aolewe, basi nawe nyumbani kwangu usirudi, sitaki hata kukuona. Mimi naumia, kumbe wewe jambo umelikalia kimya, na wewe unanigeuka. Yaani nyinyi watoto wawili, yaani ni watoto wangu wawili tu mliokuwa hapa nao wategemea. Hivi unajua jicho likipata kidonda haliwezi kuona, unaelewa? Kwa hiyo nishaupata maumivu mara ya kwanza, leo nipate mara ya pili, sitaki. Nakwambia hivi, nakupa siku hizo Rozi arudi hapa nyumbani. Asiporudi hatutoelewana. Umenielewa?
Yeah, mama, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Odi. Odi.
Shida nini jamani?
Tulia.
Kwani shida nini jamani?
Tulia.
Mbona unachukua kizembe kizembe hivi?
Tulia.
Kwani shida nini? Eh?
ACP Malebo kutoka Polisi Post Pemba. Unashikiliwa kwa kufanya mauaji.
Sasa mimi na makosa gani?
Ndugu, tii sheria bila shuruti. Vinginevyo tutakuchukua hapa kwa maguvu.
Sio mimi.